Na hapa kuna wengine ni wake za watu tulikamata hapa. Wako humu wanasoma lakini wameolewa. Aliyeolewa yuko hapa, mkono wake ameshakuja. Mnaogopa kunyosha?
Bado hajafika.
Wako walioolewa, lakini tumeona tuchukue tu hata kama ameolewa aje asome. Ataendelea ndani ya ndoa yake miaka 12. Sasa kama ameolewa miaka 12, inabidi tumlete tu hapa.
Kufuatia hali hiyo, uongozi wa kamati ya ulinzi na usalama Kiteto imejipanga kuokoa watoto hao sambamba na wale wa kiume wanaitwa Lion ambao kazi yao ni kuchunga mifugo kwa kuandikishwa shuleni. Jamii ya kifugaji Maasai umetajwa kuwa kabila pekee lenye uwezo wa kifedha, lakini wanalazimishwa kusomesha watoto wao kwa nguvu, kama anavyoeleza Mwalimu Dominic Matias Mazengo, mkuu wa shule ya msingi Partimbo, kuhusu idadi ya wanafunzi waliofikishwa shuleni hapo kwa nguvu na kamati ya ulinzi na usalama.
220 ni wanafunzi waliokusanywa kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya afisa elimu. Waliletwa hapa kwa sababu kule walikokuwa walikuwa hawajapata na fursa ya kupelekwa shule na wazazi wao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto mojawapo ni pamoja na uchakavu wa mabweni yetu ambayo yanahitaji ukarabati mkubwa sana, lakini pia changamoto ya chakula. Mahitaji halisi ni 13,652,000 kwa mwezi, lakini tunapata 8,331,529 kwa mwezi.
Akiwa katika shule ya msingi Partimbo wilayani Kiteto mkoani Manyara, mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti anatoa wito kwa jamii kuhusu kuwaandikisha watoto shule na hasa jamii ya kifugaji Maasai.
Lakini pia tuwaombe sana jamii zetu za wafugaji na wakulima, tuwe na utamaduni wa kupeleka watoto shule, tusisubiri mpaka mkuu wa wilaya aje kukamata watoto. Lakini jana tulipokuwa kwenye kile kijiji cha mwisho pale, sijui kinaitwaje kile, tuliona kuna watu wanaishi kwenye vijumba vidogo vidogo na wana watoto wadogo ambao wana umri wa kwenda shule lakini hawaendi shule, wamekwenda kutengeneza makazi pale. Jana nilikuagiza watu hao wote waondoke na watoto wote waende shule. Sasa usipoenda shule za huko, maana yake walete hapa.
Ukafika wakati wa mkuu huyo wa mkoa kutoa maelekezo ya serikali sambamba na suala la chakula ambalo limedaiwa kuwanufaisha baadhi ya zabuni, kwani gunia moja huuzwa zaidi ya shilingi 260,000 wakati bei halisi ni shilingi 45,000.
Lakini wakati huo mkuu wa shule amesema kuna changamoto ya chakula cha watoto. Labda lasi utuambie mpango ulioko ni mpango gani? Maana yake watoto.
Lakini tulishatoa maelekezo yalitolewa na TAMISEMI na tulileta hapa. Kamati za shule zitanunua chakula. Kwa hiyo zijitahidi kununua chakula kwa bei ya soko, sio bei ya kizabuni.
Kufuatia hali hiyo, wito umetolewa kwa baadhi ya watumishi wa serikali ambao hujipa tenda isivyo halali kuacha nafasi hizo mara moja ili wapatikane wazabuni wazalendo, huku ikisisitizwa kuwa uongozi wa shule kununua chakula wenyewe kwa kutumia utaratibu wa force account. Kutoka katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Manyara, Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Manyara.